Kuna clip moja ambayo inasambaa kwa kasi sana katika mtandao wa Instagram kwenye peji mbalimbali, ikimuonesha mke wa mwanamuziki Roma akiwa kwenye majibizano makali na dada mmoja ambaye amekaa chini akionekana kuwa mpole na kujitetea kwa sababu anadaiwa kwamba amerekodi clip ambayo inamuonesha mke wa Roma akikumbatiana na shemeji yake. Kwa mujibu wa Mrs. Roma, anadai hivyo kwamba mtu huyo alirekodi video ambapo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa Juliana Pub akiwa anakumbatiana na shemeji zake pamoja na mawifi zake. Lakini kitu ambacho kinamshangaza inasemekana ni pale ambapo aliingia kwenye app moja ambayo inadaiwa ni app ya Mange Kimambi na kukuta video yake hiyo huku ikiwa inamchafua. Sasa Mrs. Roma akamwambia shemeji yake kwamba yule pale ndio aliyerekodi clip hiyo. Wakaona isiwe kesi, wakaamua kumfuata mpaka ofisini ambapo inasemekana clip hii imechukuliwa katika ofisi za Mange Kimambi, ambapo kunaonekana kuna majibizano makali kati ya Mrs. Roma na dada huyo aliyerekodi video hiyo akionekana kujishusha na kumuomba msamaha, huku Mrs. Roma akimuuliza unalipwa shingapi na ni nani anayekutuma? Huoni kama amekuwa akinichafuria brand yangu kwa muda mrefu? Lakini pia kuna sauti ya mshikaji inasikika anasema kwamba mimi nilikuwa nimeshapotezea, lakini Roma mwenyewe amesema tuhakikishe kwamba tunakuchukulia hatua. Sasa Rick Media kupitia eTrend tunakusogezea clip hiyo hapo, check kisha drop comment yako, tuambie nini maoni yako juu ya watu ambao wamekuwa na tabia ya kuchafua watu katika mitandao ya kijamii. Hala, it's your boy Mr. Updates.
Nina hasira.
Hapana, fanya kidogo.
Umepata shilingi ngapi dada? Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi? Mimi sina shida kukugusa, simshiriki mtu wa watu. Kama una kifafa chako kaanguka kafa. Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi?
Wewe sema ukweli wako.
Sijalipwa.
Umelipwa shilingi ngapi? Unajua mtu ambaye ananichafua kila siku ofisi kwa kipumbavu.
Eli, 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 video za Juliana zote zipo
Umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa dada.
kwenye app ya
Kaka,
Naomba
Mange.
dada, huyu
unisamehe.
Zote.
nilokumbatiana naye, nilokuwa naye ni shemeji yangu.
Zote zipo. Zote zipo. Mwambie kuonyesha.
Niko na shemeji yangu mkubwa, mke wake ni huyu. Niko na mawifi zangu dada. Niangalie vizuri.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Mtu location wewe tena.
Wadogo,
Nakuomba.
nisikilize vizuri. Usiniambie unaomba samahani. Wewe unajua yule dada ananichafua mara ngapi? Unaharibu status brand yangu ambayo nimetengeneza kwa miaka mingapi? Mimi sio mtu wa kuja Juliana.
Umesikia dadangu?
Hadi nafika Juliana niko na watu ambao naelewa nafanyaje. Mume wangu anajua niko wapi. Hebu unanielewa sijui?
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na nilikuona since naingia we dada. Serious nakwambia from deep nakuona una record. Namwambia wifi yangu yule mwenye mimba, naomba muangalie yule dada ananiangalia na tangu naingia. Na ndio maana hawa tuliona post nikamwambia shemeji yangu, dada leo ni rekodi ni yule. Kwa nini ili iweje? Umelipwa shilingi ngapi? Yaani niambie kwanza umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie ulipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa. Sijalipwa dada.
Sasa ili iweje?
Naomba unisamehe,
Dada, huyo ni
Unajua
nakuomba.
mke. Unajua huyu ni mke.
unachafua. Mimi ni mke wa mtu eh. Hata ningekuwa niko na bwana, mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisamehe, sitarudia tena. Nisamehe. Pale nilikosea, hapana, naomba unisamehe dada.
Unataka kuharibu ndoa yangu au mnaamini huko mitandaoni kwamba mimi nimegombana na mume wangu?
Hamna, naomba unisamehe.
Au nikuthibitishie kwamba mimi na mume wangu tuko sawa? Mume wangu ndo kaniambia sasa nije huko ofisini nisikuache.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na sikuachi dada.
Yaani yeye ndo amepiga simu.
I swear, mume wangu niko tushasamehe.
Dada, unaona mimi nilikwambia Aisha?
Mume wangu kapiga simu nisikuache na aishi.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi, amenilalamikia. Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamehe dadangu, sikudanganye.
Yeye ndo alipiga simu.
Yaani watu kama wewe wako wengi.
Mpigie simu. Nancy, mpigie simu Roma.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana, familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kakake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakumbatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it. Leo tutajua.